Naam, karibuni sana kwenye chaneli yangu. Kama kawaida ni Luciana Nyarash, na leo kabla niwashirikishe katika somo la leo, ningependa kwanza kuwashukuru wale ambao mnazidi kuniunga mkono na kunisapoti. Acha Mungu awabariki na azidi kuwainua kadiri mtakavyo nyinyi. Na basi somo la leo linahusu njia zitakazo kukufanya wewe kuwa tajiri. Jambo la kwanza ni usiogope kupoteza. Katika hali hii ya kupoteza, unapata wengi wanakata tamaa pale wanapopoteza kile walichokuwa wanakihitaji ama wanapopoteza kile kidogo walichokuwa wamepata. Basi mtu anakata tamaa, anaona ni kama amefika mwisho wa dunia. Basi tabia hii ukiwa nayo huenda ukakosa kufikia katika yale mafanikio yako ya baadaye. Jambo la pili ni usitegemee ujuzi wa kitu moja. Kwa mfano wewe ni mwalimu, daktari, askari na kazi zingine. Basi ni vema uwe na kazi zingine za kufanya ama biashara yeyote ile itakayokuwa inakuletea pesa zaidi ya hizi zenye unapata. Jambo la tatu ni kupanga bajeti. Unapopata hizi pesa zako, hakikisha kuna zenye unatenga za zenye zitakuja kukusaidia baadaye. Kwa mfano savings, hakikisha basi pesa hizo umeziweka kwa akaunti yako ama umeziongeza kwa biashara na zitazidi kuongezeka. Na basi jambo la nne, amini kuna muda mwingine ama kuna wakati mwingine waja. Unajua katika hii miaka yetu ya ujana pale na kuna wakati unapata pesa na unashindwa hizi pesa nitazifanyia nini. Na hapo ndipo unaamka unaenda unachukua marafiki zako na watu wengine mnaenda kubonda raha na hizo pesa mnazimalizia hapo. Unasahau kwamba kuna kesho na mahitaji mengine yatakuwa yanakungoja pale. Kwa hiyo ni vizuri kutumia pesa zako vizuri na ni vizuri hata kama utafika hiyo kesho, kuna familia yako ama kama iwapo una watoto basi zitakuwa zinawasaidia. Jambo la tano, epuka madeni. Kitu hiki nimekuwa nikikiongelea sana katika video za nyuma, ukiziangalia bado utapata tabia hii ya madeni. Ni pale ambapo mtu unaamka unaenda unakopesha pesa. Hizi pesa ushakopesha na bado unaenda kukopesha gari ama unaenda kukondesha gari. Basi vitu kama hizi unafaa uepuke nazo ili wewe kufaidika na kuwa, iwapo unataka kuwa tajiri, basi mambo kama haya huenda yakakusaidia sana. Asanteni.